Yes, moja ya meneja wa Wasafi ambaye anamsimamia msanii Diamond Platnumz Babu Tale ameweza kutia neno juu ya taarifa zilizoenea kuhusu aliyewahi kuwa msanii wa lebo ya Wasafi ambaye kwa sasa ni CEO wa lebo ya Konde Gang Harmonize, ambapo watu wamekuwa wakiongelea sana baada ya kutojaza kwenye show zake huko nchini Marekani, ambapo kwa sasa anatua nchini humo. Meneja Babu Tale aliongelea ishu hiyo baada ya kuulizwa swali na moja ya mtangazaji aliyeuliza juu ya hilo na kutaka comment ya Babu Tale, na ndipo Babu Tale alijibu kwa kusema ni uzembe kwa wanaombeza kwa kuwa Harmonize anapambana kukuza lugha yetu ya Kiswahili, ni kukosa nidhamu tu. Mtu anatoka Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili, alafu wanakuja watu wachache kwenye event unamlalamikia. Harmonize anapambana kukuza lugha ya Kiswahili, kwa hiyo anayembeza Harmonize hajui anachopitia Harmonize kwenye kupambana kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Meneja Babu Tale yeye ameonyesha kupenda kile kitu ambacho anachokifanya mkali Harmonize, na yeye kwa upande wake anaona ni jambo zuri sana. Wewe una maoni gani juu ya hilo? Mshusha comment yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. Salute OG kwa wewe ambaye umenipa time yako iliyonifaa zaidi. Pointi tatu za nguvu zinakwenda kwa wewe mshikaji ule subscribe, kulike na kucomment hapo chini. See you next time. Bye bye.